Maya,
Naona kwa sasa hapa nilipo niko vizuri.
nashukuru Mwenyezi Mungu naweza kujipambania huko kulikobaki.
Mimi lengo langu bado liko pale pale.
Ninachohitaji, rudi kwa mume wako, kwa sababu wewe ni mke wa mtu. Unasikia? Hapa labda ukija ukitaka kuishi hapa, labda uje na talaka. Ukija ukinionyesha talaka, mimi sina maneno nayo, yaani tutaishi kwa uzuri tu, lakini kwa sasa wewe ni mke wa mtu.
Chongli, toka kwa mzima hadi unaumwa, nimekuuguza mpaka umepona, sasa hivi wajisikia vizuri, halafu anaambia nirudi kwa mume wangu.
Sikiliza Maya, naomba unielewe, usitake mimi nikuonyeshe ubaya na usitake kuniona ubaya wangu. Kiufupi tu, mimi ningelipenda unielewe kwa utaratibu, uende. Yule ni mume wako. Kama kweli unataka kuishi hapa ama kuja kuishi na mimi, tu unionyeshe talaka. Kama unanielewa, lakini hebu jaribu kuwa mwelewa.
Sawa, kama umekubaliana na hilo, mimi sina shida, nitaondoka. Kunywa maji.
Sawa, mimi nitakunywa. Fanya hivyo basi.
Shikamoo baba.
Marhaba. Vipi binti? Habari ya utokako? Na binti siku hizi nakuona wazunguka zunguka tu hapa. Mbona utulivu kwenye ndoa yako? Shida nini? Ha? Kuna shida huko? Wazunguka tu mitaa hii, mara mitaa hii. Tulia kwako. Wale jamaa kule nataka kuchezea tu. Tulia kwako mama. Sawa? Binti, hivi sio vizuri kuzunguka zunguka tu hivi, natoa picha mbaya sana. Mwenye kuonja anunui. Sawa?
Nimekuelewa.
Ah, tulia kwako mama. Vijana wana mpango.
Afadhali nimekuona. Ehe. Yaani mimi kutafuta kote, kumbe umani hapa. Wewe kuja kujificha hapa ili uletewe mala yako vizuri. Sasa mimi ndo ninakuja, tutapambana nao. Kwanza ngoja nikae, maana nilipotoka vizuri.
Ehe. Haya. Mama wewe, naomba uniambie kwanza, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa shangazi.
Yaani muda wote mimi nazurura huku na huku, naenda huku na huku, napanda milima nikishuka, eh? Mimi napata tabu, napika mwenyewe. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa shangazi, kwani uelewi?
Mimi nitaamini vipi kama ulikuwa kwa shangazi? Eh?
Wewe unataka kuamini vipi? Si nishakwambia nilikuwa kwa shangazi.
Kuna hakika ulikuwa kwa shangazi, eh?
Eh, nilikuwa kwa shangazi.
Eh?
Unkuja kwa shangazi ukanikosa.
Miezi yote hiyo.
Mume wangu na mimi nishakwambia nilikuwa kwa shangazi, uelewe tu.
Kama uliamua kukimbia sema bwana. Mimi nakushangaa mbona umekuja?
Narudi na kumisi mume wangu.
Umenimisi? Kumbe wewe ni misi, eh?
Ah bana, mimi sitaki kelele. Twende kanionyeshe rumu mimi nipumzike maana ninachoka.
Kwa venye ambavyo umejieleza, mimi nimekuelewa. Haina shida.
Ah, twende bana, mimi sitaki kelele.
Twende.
Si ukanionyeshe chumba.
Oh, chumba. Bahati yako kumbe wewe ni misi, eh? Si ulisema na mashati makubwa. Eh, ana mashati makubwa.
Kelele.
Eh.
Bahati yako. Twende ndani ama nifunge mlango mimi. Mimi sikia kuja kwa akili.
Hebu twende huko.
Nifunge.
Haya baba, tushanikaribisha.
Ala.
Tupambane tena.
Karibu kijana.
Mzee, mimi nashukuru.
Naam.
Nimefanikiwa na nimefanikiwa kumtoa. Kwa sasa niko safi, moyo wangu uko vizuri sana. Na isitoshe, kama itawezekana, labda akirudi basi arudi na talaka, mimi nitamruhusu.
Vizuri kijana, lakini chunga sana mke wa mtu sumu. Kwa sababu hawa watoto wa kike hawa wana tabia hizo za kuzunguka zunguka, umesikia? Na wewe ujue kwamba yule hata mmeo mwenyewe alikuwa hajui yuko wapi. Umesikia? Na wewe ukakaa naye muda wote. Kwa hivyo kama atakuja kweli na talaka ni sawa, lakini mimi sikushauri kwamba kuregeleana naye. Umesikia? Vile alivyotoka achana naye.
Sawa baba, kwa hilo nimelisikia na ndio maana nimekuja kukurudishia habari hii.
Mimi nimeshukuru vile ambavyo ameenda, nimeshukuru. Lakini chunga sana.
Sawa mzee.
Sawa?
Haya, sawa. Mimi basi wacha nirudi pale nyumbani.
Mimi niko kidogo naangalia hali ya hewa hapa, alafu ni ndio unajua sisi ni wazee bwana.
Ni sawa mzee. Pole kwa usumbufu baba.
Sisi ni wazee bwana.
Ni sawa baba.
Siku hizi bwana sisi hatuna mbio za kwenda mbali.
Ni kweli, huu ni wakati wenu wa kupumzika, kungojea matunda.
Sawa sawa, kanisalimie huko.
Haya, sawa sawa.
Haya haya.
Mwanaume mijishi, yaani hafui, hafanyi lolote. Najuta mimi.
Yaani Waswahili wanasema ya kwamba wagombanao ndio wapatanao, ama sivyo mke wangu? Kwa hiyo bwana, sisi kwetu tuligombana lakini tumepatana. Na kazi lazima tusaidiane, ama sivyo? Wacha mimi nikusaidie bwana mke wangu.
Wala kunisaidia?
Kwa nini nisikusaidie bwana? Wajua wewe ndio lazizi wangu. Yaani hizi raha hizi nilikuwa nazimisa hapa kwangu.
Kweli.
Haki ya Mungu.
Haya, nisaidie mwanzo afadhali maana we
Sasa mimi nafua, wewe unaosha, sawa?
hamna shida. Wewe mwanaume ufue, yani toka niondoke hapa mjaza mirundo miji vyombo huko ndani.
Yaani sasa wewe unaelewa tena mke wangu bachelor.
Hata kama lakini ubadiliki.
Maisha ya kibachela haya bwana ana tabu mke wangu bwana.
Auzidi bana, sio kwa uchafu huo.
Maisha ya kibachela yana tabu haya. Unajua mimi nilikuwa nimekuzoea sana. Kwa hiyo vitu vyote vile nilikuwa nafanya kivivu vivu, si unaelewa sasa?
Na hata kama wanaume wenzako wakiondokea na wake zao afanye usafi, ila wewe jua mijishati tu mikubwa na mijisuruali.
Unajua wewe ndio nilikuwa tufanye haraka haraka basi.
Wanawake tu ndo wajua, lakini mambo mengine huyajui.
Hebu mwagie ya maji haraka haraka. Nimwagie, nipe hili. Nimwagie.
Haya baba.
Kwa hiyo ushanimwagia.
Ushamwaga.
Ushanimwagia eh?
Uko atakaje?
Fua mwenyewe.
Si uje uendelee kunisaidia, sio atakunisaidia wewe mwanaume wa ovyo. Masuruali hayo kama ndio mfanya kwa zima.
Sasa hivyo ndio ulikuwa unavyotakiwa sasa. Sasa unaona umenawiri, umerudi kwa mumeo. Hivyo ndio inatakikana. Mtoto mdogo ulikuwa unanuka taa mzima, yani unanukia wewe kama kipungu. Sasa at least sasa yani umenawiri mtoto, umekuwa mzuri ajabu yani. Hivyo ndio unatakiwa uwe na heshima ndani ya nyumba. Na hayo ndo maisha. Si unaona sasa hivi umevaa vizuri, umerembeka, yani uko sawa, yani umestirika. Na hayo ndo maisha mazuri.
Mtoto mdogo, wewe mtu mzima hapo ulipo. Sikiza nikwambie, hata ukinitongoza siwezi kukubali. Alafu sikiza, achana na maisha yangu.
Sasa ndo hivyo ndo sawa sasa. Sio mtu hata kama ana mguu mmoja, wewe jua huyo ni mumeo, ndo utaishi naye. Na muelewe, muishi vizuri, muishi vizuri ndani ya nyumba.
Wewe umeona mimi uniogeshe, si ndio?
Samahani kakaangu, pole.
Mimi nitaenda vipi nyumbani? Hebu niangalie. Niangalie. Nitaonekana vipi huko? Halafu wewe mwanamke, mimi si nilikuona kule mtakati kule. Hao kumefikaje?
Kwa dada yangu, samahani, pole.
Haya sasa mwambie dadako huko, hili shati mimi silitaki. Mimi naliacha hapa, naomba ulifue vizuri, ulianike, baadaye mimi nitalifuata.
Tangu bahati mbaya, pole pole kakaangu.
Bahati mbaya nini? Nipatie bana nguo nyingine bana, shika.
Hakuna nguo basi chukua ile sawa.
Nipatie. Wewe nini bwana?
Pole kakaangu, pole.
Wewe, mimi ni mtu na heshima bwana.
Pole.
Sasa dada Bunjo, nisikilize bwana. Mimi watu watakwenda kunishangaa kule, utaona mwanga bure. Naomba nipatie hilo shati langu mimi niondoke. Sawa?
Pole.
Asante. Kesho tena.
Nitadumu naye kwa nguvu za Manani. Karibuni baadaye, kwa sasa hapatikani. Yami yami. La la la. Mtizame vile huyu jamaa dume kama chizi. Wenzangu wapewa waume, mimi napewa machizi. Najuta mimi.
Maya, mke wangu. Mke wangu. Maya. Hebu njoo huko ndani. Unajua mimi sio mtoto mdogo. Hizi nyama mimi nimezinunua hapa na mahesabu yangu. Hizi nyama zilikuwa 9 lakini sasa hivi naziona 8 na kipande. Naomba uniambie kipande kiko wapi?
Umehesabu vizuri hizo nyama zako?
Ndio nimehesabu, kwa mimi nisingekuita.
Wajua kusoma wewe?
Kwa nini nisifahamu kusoma?
Wajua kuhesabu?
Si ndio?
Fungua sufuria uzihesabu.
Hizi nyama bwana, hizi nyama ndo nakwambia kwamba zilikuwa 9, hivi sasa naona ni 8 na kipande. Ndio nakuuliza wewe kipande kiko wapi?
Ah, usinisumbue, ule wewe nyama alafu uniite uniambie ninakula nyama. Hesabu vizuri nyama zako.